Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo tumekutana na Tajiri Mo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Tunataka tupige naye swali mbili tatu kuhusiana na swala zima la wachezaji wanaoingia kunako klabu ya Simba, maana tetesi zilikuwa nyingi, lakini hivi sasa kuna wachezaji tayari wameshajiunga kunako klabu ya Simba. Kwa hiyo tutapiga naye swali hizo mwanzo mwisho, uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Brother, vipi?
Poa, niambie.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Sijapoa, nakuwa una furaha zaidi yangu mimi.
Mimi nashangaa tu, mara Chama kaondoka, mara leo Steven Mukwala, Joshua Mutale, mara nasikia sikia Faisal Salum Fei Toto. Kwa hiyo hayo nataka niyafahamu kiundani kwa sababu wewe bila shaka unapata zile za ndani kabisa kutoka jikoni. Tuanze na ishu ya Steven Mukwala. Unamwonaje Steven Mukwala anapokuja kunako klabu ya Simba?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji unasema ni mali ya bori, striker la bori, striker la mpira, Steven Desse Mukwala, mchezaji wa timu ya taifa ya national ya Uganda, maana yake mchezaji wa first 11 wa kutumainiwa. Unamzungumzia mchezaji mfungaji bora wa Asante Kotoko ya Ghana msimu uliopita akiwa na magoli 14 na assist 9. Sio mchezaji mbaya. Kuna eneo la ushambuliaji, kuna matatizo ambayo klabu ya Simba walikuwa nayo wao. Mimi nasema ni big yes, ni mchezaji sahihi kusajiliwa na Simba dirisha hili kubwa la majira ya joto. Namna ambavyo anacheza Desse kuna eneo lake, anavyoshambulia, anavyotengeneza nafasi, anavyo interact, anavyojiposition, timu ikiwa haina mpira, timu ikiwa na mpira, anavyoweza kudribble, anavyoweza kupossess mpira. Wao wanasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kitu cha kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia shida ya Simba tactically, yani kiufundi, nini ambacho wanakikosa kwenye squad yao msimu uliopita, kitu ambacho kilichowafanya waishie kuwa nafasi ya tatu na kucheza shirikisho. Moja matatizo ambao wanayo ni kwenye eneo la ushambuliaji ambalo mtibabu wake wameona ni Steven Desse Mukwala ndiye mtu sahihi wa kuja kutibu matatizo yale. Wao bila shaka ni mchezaji mwenye height nzuri, ana footwork nzuri na muona mbali sana akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo leo saa 7 kupitia vyanzo vyao wametangaza Steven Desse Mukwala kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Na mimi niseme tu kwa mantiki hiyo wameanza kurejesha yale makali ambayo maybe yanawezekana akawa yamepotea kwa misimu mitatu ambayo tumewahi kuishuhudia klabu ya Simba.
Unamwona Mukwala ni kama Meddie Kagere aliyetokea Gor Mahia kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na akafanya makubwa.
Kabisa kabisa. Na siku zote wachezaji wa Kiganda huwa ni wazuri sana. Fuatilia historia yao. Tushakuwa na Patrick Ochan ndani ya klabu ya Simba. Angalia kina Odhiambo walifanya vizuri sana. Muangalie Emmanuel Arnold Okwi, namna ambavyo alihudumu ndani ya klabu ya Simba kwa weledi mkubwa.
Emmanuel Onedokwi.
Tadeo Lwanga pia angalia jinsi ambavyo alivyocheza vizuri ndani ya kikosi chetu kama typical defensive midfielder. Kwa hiyo tuna historia ya wachezaji wa Kiganda wanafanya vizuri sana wanapokuja Tanzania. Ni bora, ni timu nzuri sana kwa ukanda huu wa CECAFA. Huwezi kuwabeza Waganda, wana vipaji wakubwa, vipaji vikubwa sana kwenye soka la dunia ya mpira wa kileo. Kwa hiyo kumleta kwa Steven Desse Mukwala ni moja ya kushawishiwa na nyota wa timu ya taifa ya Uganda ambaye alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Uganda, Emmanuel Arnold Okwi, naye pia ameshawishi kwa nguvu huyu Mukwala kusajiliwa. Ni mchezaji wa mpira, huyu ni mchezaji mzuri ambao naiona Simba yangu baadaye na msimu unaokuja kuna mabadiliko makubwa ambayo yamekwenda kutengeneza kiufundi ukiangalia. Kwa hiyo binafsi tutegemee makubwa. Wana Simba tumsupport mchezaji wetu huyu, kashakuwa mali yetu halali hii, tumsupport na tumpe ushirikiano mkubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na tuiombee dua timu yetu kwa wachezaji hawa wanaosajiliwa. Mwenyezi Mungu awaepushe na kadhia husuda, awaepushe na majini mabaya, lakini pia awaepushe na majeraha ili waweze kutumikia vyema na kutupa kile ambacho tunakihitaji kutupa.
Umezungumzia Mwenyezi Mungu awepushe na majini. Hapo hapo Simba vile vile tumesikia inahusishwa na mchezaji aliyekuwa wa klabu ya Yanga, mshambuliaji wao ambaye alifanya vizuri sana Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa yuko Pyramid kule Misri. Vipi, Mayele anaungana na Mukwala ama Mukwala atabaki peke yake?
Mayele bado anaendelea na timu yake Pyramid ya Misri. Hapo awali Simba walikuwa wanamhitaji Mayele Fiston Kalala, lakini kocha aliyepo wa sasa Misri pale Pyramid ya Misri, Fiston Kalala Mayele ameingia kwenye mipango yake. Ni mtu ambaye ameona ni sahihi, ambaye anaweza anamhitaji aendelee kubaki kwenye benchi, kubaki naye kwenye kikosi. Kwa hiyo sioni nafasi ya Fiston Kalala Mayele kuja Simba, ila naiona nafasi ya Faisal Salum Abdallah kuja Simba kama kila kitu kikikaa sawa.
Wow.
Kwa Fei, big yes, na inawezekana kwa sababu mazungumzo yamefunguliwa na yameanza kuzungumzika. Kwa hiyo anything can happen at any time t. Kwa hiyo niseme tu Fiston kuja Simba kwa sasa hivi, kwa sababu tunao Pyramid wanamtaka, itakuwa labda ngumu. Inawezekana tukitumia nguvu kubwa sana ushawishi na pesa, lakini kwa sasa yeye hiari yake kuja nadhani itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu ya kikosi chao au kocha wao pia anamhitaji Fiston Kalala Mayele, ameingia kwenye mipango yake.
Wakati Simba imeenda Misri kucheza mchezo wa raundi ya pili wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, tuliona Fiston Mayele anazungumza na Try Again. Wengi wakasema shughuli imekwisha, Mayele anatoa Msimbazi, lakini wewe unatuambia Mayele hawezi kufika kwa sababu ameshafiti kutokana na mfumo ambao kocha wa Pyramid anauchezesha. Lakini hivi juzi tumesikia Mayele ananyimwa tuzo, wanasema tuzo imeibiwa. Hili jambo unalizungumzia vipi? Au ndo ubaguzi unaanza, ama ndo Mayele kwa vile amesema anataka kuja Simba wanamfanyia figisu?
Unajua maisha ya wachezaji wa Kiafrika Warabuni ni magumu sana. Alikwenda Luis Jose Miquissone kule Warabuni, umeona namna ambavyo alikutana mazingira magumu ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kuna huo kubaguliwa na nini, vitu vya kawaida, kutengwa kwa nchi za Waarabu ni kawaida, lakini unaona ambavyo alikwenda Clatous Chota Chama la Sibekane, namna ambavyo alikaa maisha ndani ya uwanja na nje ya uwanja yalikuwa tofauti sana, na unaona paka anarejea Tanzania kuja kurudi Simba alikuwa amekonda kiasi fulani. Sasa hizi Chama anaondoka Simba amenawiri, amependeza, ni mchezaji ambaye anaonekana kidogo hata ile facial expression yake ni nzuri kwa sababu ya maisha matamu na bora ambayo anapata Tanzania na upendo ambao tunao sisi wa Tanzania, watoto wa Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme kwa Fiston Kalala Mayele, mipango ilikuwepo ya kumleta Simba lakini imeshindikana kwa sababu hiyo ninayokuambia mimi. Wale wa Misri bado wanamhitaji aendelee kuwepo kwenye kikosi na ameonekana mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo ni vita kubwa tayari hiyo.
Umemgusia Abdalla Salum Feitoto. Hiyo ni vita sasa, maana tunaambiwa mkataba wake umejifunga sana dhidi ya Azam FC pamoja na Yanga klabu ambayo imetoka. Wewe unatuamanisha kwamba endapo mambo yakienda vizuri Feisal anaweza kajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Unapataje ujasiri kutuambia hili mbele ya watazamaji wa Mnyasa Media unawadhihirisha kwamba Feisal Feitoto msimu huu anaweza kucheza Msimbazi?
Yes, mazungumzo yanaendelea baina ya uongozi wa klabu ya Simba na uongozi wa Azam FC yanaendelea, na lengo lilikuwa ni moja tu, lengo ni kwa ajili ya kumsajili kiungo bora wa msimu na mchezaji bora wa msimu, unamzungumzia Feisal Abdalla Feitoto, fundi kabisa wa mpira kwenye eneo la juu. Kwangu mimi ndo mchezaji bora wa msimu huu wa NBC Premier League. Kwangu mimi ndo ukiniambia kiungo bora wa msimu ni Feisal Abdalla, labda TFF wafanye choyo tu. Kwangu mimi ukiniambia mchezaji bora wa NBC Premier League ni Feisal bila ajizi. Kwa hiyo binafsi mazungumzo yanaendelea na yapo kwenye hatua nzuri, na Mungu si Asumani, sio Dr. Mohamed Hamisi, yanaweza yakafikiwa pazuri na hatimaye Salum Feisal Abdalla Feitoto, mtoto wa Mama Kizimkazi kutoka pale Michenzani Zanzibar, akaanguka wino na kidole gumba kwenye kurasa nyekundu Msimbazi na Uhuru pale Kariakoo, na hatimaye kuwa mwekundu na mweupe ndani ya jezi bora yenye thamani chini ya kocha wenye weledi, kocha mkubwa mwenye profile kubwa, chini ya tajiri mwekezaji Mohamed Dewji Mo, klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa ubora, klabu ya mfano katika ukanda huu wa CECAFA, ili modo wa vilabu vyote, lolo modo wa vilabu vyote tunavyoviona kwenye ukanda huu wa CECAFA, Simba Sports Club. Na hatimaye Dr. Mohamed Hamisi nikamshuhudia Feisal Abdalla msimu ujao kuanzia tarehe 8 kwenye ngao ya jamii dhidi ya Utopax Ngogo wa kijani hawa, Feisal akiwa ni mmoja ya kikosi pendwa kabisa cha Simba Sports Club.
Ngao ya hisani tarehe 8 inaanza. Una uhakika unaenda kutetea ngao yako ya hisani au utamwacha tena mtani akiwa na Chama anachukua ngao tena ya hisani anakunyang'anya?
Na mbabua vizuri tu kwa usajili huu wa Steven Desse Mukwala, kwa usajili wa Augustine Okejepha, kwa usajili unaofanya Valentino Nouma, kwa usajili ambao unafanyika wa Joshua Mutale, lakini kwa usajili ambao unafanyika wa Debola Fernandez, lakini kwa usajili ambao tunaendelea kufanya na kuimarisha kikosi, sitarajii kama Yanga atakuwa na nafasi kwenye hiyo ngao ya jamii. Mtamsahau huyu Yanga mnamsifia saizi na kumuona kwamba yeye ni timu bora, mtamsahau tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya wakulima duniani, 8/8, na siku ambayo dunia imefunguliwa tumbo la kula, hiyo siku tarehe 8 mwezi wa 8 kimsingi ndio siku ambako Simba inazaliwa upya, ndio happy birthday ya Simba Sports Club, maana Simba imezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8, unanielewa? Kwa hiyo itakuwa ni siku yetu ya happy birthday.
Tuna furaha tele ya kuzaliwa na kutimiza miaka tuseme 88 kuelekea 89 ya uhai wa Simba, na ndio siku ambayo tunakwenda kumbangua vizuri Utopax, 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 ngego wa kijani hawa Yanga, bao za kutosha kwenye ngao ya jamii ambayo itatupa tiketi ya kuingia fainali.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, Dr. Mo anatuhakikishia kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 Yanga atakufa, Simba ikiwa ndani ya uwanja pamoja na Faisal Salum Fei Toto Abdalla akinyang'anywa kwa yeye kutoka kule Azam FC kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tumalizie na swala la mwisho, ishu ya kocha. Maana watu wengi wanahoji sana, kocha ni nani? Anatokea wapi au Mgunda? Hebu ajibu watazamaji wanaokutazama hapa kupitia chaneli ya Mnyasa Media.
Mpaka dakika hii majina ya head coach ambayo yako mezani au yako kwenye za Cuba zinasema kocha anaitwa Fadlu Davids, anatoka Raja Casablanca, ni assistant coach huyu ambaye alikuwa anafundisha timu taifa, alikuwa anafundisha kikosi cha Raja Casablanca. Ni moja ya majina ambayo yamependekezwa kuhudumu ndani ya klabu ya Simba, lakini kuna jina Steven Kofler ambaye alikuwa anafundisha Mamelodi Sundowns, aishapita pale Kaizer Chiefs. Ni moja majina pia ambayo yapo kwenye tuseme kwenye pepa, yanasubiriwa kufunuliwa tu, na mmoja kati yao anaweza katangazwa hivi karibuni, kama sio kesho basi itakuwa ni kesho kutwa, kwa ajili ya kuweza kutamatisha eneo la benchi la ufundi kwa kile ambacho tunazungumzia head coach. Maana yake yeye pamoja na golikipa, makipa, fitness coach na watu wa misuli wataendelea kuwepo na hatimaye kuifanya safu ya benchi la ufundi kuwa bora zaidi kuliko kuwahi kutokea hapo awali. Binafsi mimi shida yangu sio kocha, shida yangu mimi ni wachezaji wanaosajiliwa ndani ya uwanja. Wachezaji wakiwa bora na mwalimu akiwa bora, tutapata timu ambayo iko bora sana. Tupate kocha mwenye mweledi, mwenye kujua soka la Afrika, soka la Tanzania, ili aweze kuja kutuvusha hapa tulipokwama kwenda sehemu nyingine.
Malizia neno la mwisho, wanaolia kuondoka kwa Chama Msimbazi. Mashabiki wa Simba wengine wanalialia kusema Chama imeondoka, itakuwaje itakuwaje? Hebu ambie neno la kuwafariji, labda pengine wanaweza kukuamini kutokana na hicho kikosi ambacho wewe umekiorodhesha hapa kinaingia Msimbazi msimu huu.
Mimi niwaambie tu habari za Chama na Simba zimeishia hapo, na sisi mashabiki wa Simba tusahau kuhusiana na hilo, tuseme it's over. Yes, let us look for another chapter, tufungue kurasa nyingine na tufocus na vitu vingine. Haya ambayo yanaendelea ya Clatous Chota Chama na Yanga hayatatusaidia, maanake ameshaondoka, ameshakuwa ni wa upande ule, sio wa upande wetu sisi. Kikubwa sisi cha kujikita, tutengeneze timu bora ambayo itaiwekeza kwenye wachezaji sahihi kwa mahitaji sahihi ya klabu yetu, wachezaji ambao watakuwa na nidhamu, discipline code, wachezaji ambao watakuwa na mapenzi ya dhati na timu yetu, wachezaji ambao watajitoa kwa jasho na damu kuja kuipigania Simba yetu, watakaokuwa wameweka maslahi nyuma mbele, maslahi nyuma, lakini utu, thamani, heshima na nembo ya klabu ya Simba itakuwa ndio jambo lao la kwanza kuliweka mbele, kuisaidia klabu ya Simba kuvuka hapa tulipo. Tukubali Chama alikuwa sehemu yetu ya klabu, tulimpenda sana, lakini wao wamempenda zaidi, aondoke, maisha mengine yaendelee. Simba bila Chama inawezekana, Simba mpya na bora inakuja. Tuweke imani kwa wachezaji ambao tunasajili, tuweke imani kwa timu yetu, tuipe ushirikiano wa kutosha, na msimu ujao inshallah tutapata taji la NBC Premier League bila uwepo wa Chama uwanjani.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Haya.